Shekuna. Najua mimi katika napenda mambo ya ibada sana. Najua hii tukiweka mchango kama huu, tunaamini kesho siku ya Mungu itatusaidia. Hiyo ni njia moja ambao dini yetu pia Islamu tunaamini ukiweka mchango ama ukiweka tabaruku, tunasema kesho siku ya kufufuliwa, mchango kama ile utaona siku ya mambo mazuri. Kwa hivyo napongeza kwa ibada yenu, napongeza jengo kama hili ambalo ni jengo moja bora mzuri, na Mungu ajalie muweze kufanisha jengo kama hili nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa kuendeleza ibada yenu mzuri. Na mimi natakia kila la heri. Ni kama alivyosema Pastor, nimejikaza kwa sababu kutoka jana na kutoka wiki iliyopita sikuweza kuwasiliana naye kwa simu, lakini mambo ya Mungu sikuamka vizuri, ilibidi, lakini nikamwambia inshallah kutoka jana ile ahadi nitakuja. Sasa nimetoka hospitali nikasema wacha siende nyumbani, wacha nifike nitekeleze ile ahadi, kwa sababu ndugu yangu kama huyu tunafanya kazi naye vizuri na nimeona kazi yake ni nzuri, na Mungu ambarikie katika ibada kama hii, na Mungu ajalie na nyinyi mlioko hapa. Najua hakuna kitu zaidi ya Mungu. Mungu anawaona na Mungu anawajali, na inshallah naombea Mungu, na wakati wote kitaka pia mchango, niko tayari kushirikiana na nyinyi, kwa sababu hii ni njia moja ya upendo ya juu ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu atubariki.
Mheshimiwa, God bless you so much. Tunakuombea afueni na uponyaji wa haraka na tunajua wewe unachapa kazi nzuri. Wacha Mungu akubariki zaidi. God bless you so much. Asante. Thank you. Pengine tufunge kwa maombi tu.